Kwa waumini. Mara nyingi mimi nikipita pita mtaani, waumini na hasa wa kanisa hili Katoliki, ni kama kidogo tumepoteza mwelekeo. Ukifika huko nje utakuta kuna baadhi ya watu wakati fulani hawataki kutoa sadaka, kuna watu wengine hawataki kuungama. Ukiuliza anasema, mimi sitaki kabisa bwana, mapadre wanakula tu hela zetu. Labda pengine nitumie madhabahu haya kusema kwamba niwaombe sana ndugu zangu wa Kristo wa Katoliki, tusikengeushwe kiimani. Watu hawa wanahitaji maombi sana ili taifa letu liweze kwenda kama linavyokwenda. Wengine tunarithi imani zingine, lakini kumbukeni mkataba wetu na katiba yetu ipo hata kwenye ile sala ya nasadiki. Na ndio maana watu tunasema nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Hatujawahi kusema tunasadiki kwa makanisa mengi. Sasa tusipoelewa mkataba huo wa kiimani, tutajiingiza kwenye dhambi na laana kubwa ambayo hatuwezi kujikwamua. Unaposema mimi siwezi kuungama huko kwa padre, basi hata kwenye ndoa kajifungishe mwenyewe, kwenye ubatizo kajibatize mwenyewe. Kwa nini kwenye ubatizo umuite padre? Kipaimara umuite padre, ndoa umuite padre, kuungama na ungama peke yangu kwa Mungu. Kwa niwaombe sana ndugu zangu kanisa Katoliki, tusikengeushwe na imani tofauti na Ukristo Ukatoliki. Na nalisema hivi kwa sababu mimi ni Mkristo Mkatoliki. Nimetoka kule Iringa kwa Baba Askofu Tarisius Ngalalekumtwa. Jimbo langu ni kule Iringa nilikotoka. Parokia yangu inaitwa Ipogolo. Kigango changu kinaitwa Ipogolo. Jumuiya kuu ya Mtakatifu Mario. Jumuiya ndogo ya Mtakatifu Fulgensia. Kwa hiyo ni Mkristo Mkatoliki. Kwa hiyo ninachokisema anakuwa na kifahamu fahamu kidogo. Ingawa huku mbele nimeambiwa kuna madokta wengi. Hata hivi najipa ujasiri tu namna kuzungumza.